Kulitokezea mtu mmoja alifariki, aliacha usia kwa mtoto wake. Mtoto yule usia ule ukamtoka, na kilikuwa kuna fedha ambazo ilikuwa alipe amana, na mwenye amana amefika, anahitaji sasa alipe amana yake. Mtoto kasahau, itakuwaje? Kwenda kuzika ikabidi izuiliwe ile maiti. Akaambiwa Said Barghash, mfalme wa Zanzibar wakati huo, akaambiwa hapa kuna mtu mkubwa sana yupo hapa, Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri, mtu wa Barawa huko, yuko hapa, anaweza akaitatua hili jambo. Watu wanapata tabu kusikia Abdul Qadir anaweza kufufua. Akaitwa Sheikh Uwais mbele ya Said Barghash mfalme, bana, hapa kuna kadhia, kuna mtoto aliachiwa wasia na baba yake, na baba yake kisha kufa, mwenye amana kishafika, anataka amana yake. Kilichofuata, Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri aliingia tu kwa ile maiti, akaiambia ile maiti isimame kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na ile maiti ikasimama na ikaelekeza pale ilipokuwa amemwelekeza yule kijana amana ile, nikwambia we iko sehemu fulani, nenda kafukue pale, halafu utampa huyo anayenidai. Sheikh Uwais amefanya hivyo katika mji wa Zanzibar, katika utawala wa Said Barghash. Alipomaliza akaulizwa na Sheikh Uwais, sasa unasemaje? Unataka urudi hapo au uendelee na maisha yako? Akasema hapana, mimi sihitaji kurudi na maisha yangu. Mimi nahitaji kuendelea na mahala ambapo huko nilikokuwa ni mahala pazuri zaidi. Nataraji nikirudi huko naweza nikaharibu. Utaratibu ukaendelea, bwana akazikwa. Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri ndipo alipoanza kufahamika pale katika mji wa Zanzibar, na akawapa ijaza wengi mpaka Kigoma huko. Yuko mwamba hapa wa Miambani, mtakuja kumsikia atakavyokuwa anazungumza historia ya mashekhe hao wa tarika ambao leo wanaodumisha tarika ndio wanaodumisha amani katika nchi ya Tanzania. Ukienda Mwanza utapata historia ya shekhe na Sheikh Fereji. Ukienda Kigoma utakutana na historia kina Shekhe Kiumbe. Ukienda Dar es Salaam utakutana na historia ya mzee wetu Sheikh Muhammad Ramia, na amefanya makubwa mpaka rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kuupigania uhuru wa nchi hii aliweza kufungamana na mashekhe hawa. Hata yeye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, moja katika hotuba yake anautangazia ulimwengu, aliweza kufunga akiwa na Sheikh Ramia, na mpaka ikafika akasikia kichwa kinamuuma muda fulani, akataka aspro, akaambiwa na Sheikh Muhammad, hapana, subiri, tazameni klipu, tazameni matukio. Na hapo baada ya kuftari tu Sheikh Muhammad Ramia rahimahullahu ta'ala akamuuliza Sheikh, unahitaji tena aspro? Mheshimiwa mkuu akasema hapana. Baada ya kuwa amepata kikombe cha uji, kichwa kikawa kimepoa. Kwa hiyo mchango wa amani ya nchi hii ya Tanzania kupitia Waislamu umeasisiwa na wazee wa tarika Al-Qadiria. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwanatarika Al-Qadiria, Razikia, Jailania. Ar-Razikia imekuja kwa munasaba wa mtoto wa Abdul Qadir Jailani, Abdul Razak. Wenye Kadiria sisi baba zenu na Razikia sisi baba zenu, mkipiga saluti na nakubali kwamba natambua mnaniheshimu, mnanikubali.
Na mzee wenu mzee Mti Mkavu, asili ya kuja Singida hapa, alikanyaga hapa na alilala hapa ndani ya mji, ndani ya nyumba hii. Kuijua Singida na kuweka branch kule na kupata taasisi ya Razikia Jailania imetoka hapa. Na wengine humu wamo miridi wangu na nini, nikamwambia mzee chukua. Na siku napigwa taji, sitaki kulitaja, talitaja la kwake, la Sahibu Sujad, mbele ya mzee Yusufu Rajabu Makamba, ukumbi wa Mwenge Sekondari pale. Ni shani ile anapewa Mti Mkavu na mimi napewa na Said Omar Kulatin bin Ali. Kwa hiyo mnapiga saluti, si ndio? Nimepokea. Sio ya kugushi. Hii yenyewe uji, shekhe. Hiyo uji sio ya kugushigushi. Imamu Machi. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa tarika hii ndio iliyosimamia. Namzungumzia Sheikh Uwesu. Mashekhe wote wa tarika hawaachi kunasibika na Sheikh Uwesu bin Muhammad Al-Qadiri. Kila aliye shekhe wa tarika. Na hao mashekhe ndio walioeneza tarika kila mikoa. Singida hapa wazee wetu Sheikh Khalid bin Saud aliisimamia tarika, mzee wangu Sheikh Nasr bin Isa kaisimamia tarika, mpaka hawa unayewaona hawa wamenasibika na hivyo. Ila babangu alikuwa ajikwezi sana, alafu alikuwa hataki unani, lakini yeye alikuwa akifanya kazi na kwa 99% na yeye ndo alobahatika kupata miridi kadha wa kadha chini ya Sheikh Khalid bin Saud. Na wameshiriki, wameishi hao wazee na mpaka wameacha leo tarika hii ipo. Kwa nini sisi leo tunaidumisha amani? Kwa sababu tumefuata maelekezi, malezi ya Sayyid Uwais bin Muhammad Al-Qadiri. Waliyepuuza, waliyemdharau Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri, watu wa Barawa, watu wa Somalia. Tazameni laana inayopatikana Somalia kwa sababu ya kumdharau Waliyullah, wali wa Mungu Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri. Tazameni mauaji yaliyotokea Somalia. Mna habari kwamba kuna wanawazuoni kule walipigwa moto, waliuawa. Ile nchi tayari mnahangaika, ina laana ya Sheikh Uwais. Yeye mwenyewe kifo chake Sheikh Uwais, ambaye leo tunafanya hauli yake, kifo chake mnakijua? Nyumba yake ilizingirwa, ikatiwa mafuta, ikachomwa moto, akiwa Sheikh Uwais yumo ndani. Sasa niwaulizeni swali, kati ya mfupa na nywele, kipi kinachotakiwa kuungua? Kipi kinachotakiwa kuungua? Lakini katika kutafuta mabaki mabaki, mifupa haikuonekana ya Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri, bali kilichoonekana ni nywele zake, nywele zake, nywele zake. Hebu mlete hapo Sheikh Uwais kidogo.
اللهم ارحم شيخنا أويس الولي القدير.
Allahumma arham Sheikhana Uwais Waliyul Qadiri.
اللهم ارحم شيخنا أويس الولي القدير.
Allahumma arham Sheikhana Uwais Waliyul Qadiri.
الله هو شيخنا هو أستاذنا هو زاهري.
Allahumma arham Sheikhana Uwais Waliyul Qadiri.
مدعو كما زخري.
اللهم ارحم شيخنا أويس الولي القادري.
الله يا إلهنا عافنا به كل دائري.
اللهم ارحم شيخنا أويس الولي القادري.
الله واكفينا به كل سوء وشر يا غافري.
اللهم ارحم شيخنا أويس الولي القادري.
الله وقنا من الحاسدين
اللهم ارحم شيخنا أويس الولي القادري.
الله به اهدنا رزقنا القدير.
اللهم ارحم شيخنا أويس الولي القادري.
الله صحة دائمة برسولها طاهرين.
اللهم ارحم شيخنا أويس الولي القادري.
الله مع أصحابه ومع تابعين والقدير.
اللهم ارحم شيخنا أويس الولي القادري.
الله ما قدس من على ارحم شيخنا القادري.
اللهم ارحم شيخنا أويس الولي القادري.
الله اللهم ارحم
شيخنا
أويس الولي القادري.
اللهم ارحم شيخنا أويس الولي القادري.
بالأسرار التي أودعتها لديه. اللهم انشر نفحات رضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه.